Kwa nini tujikimbize kwa Allah? Kwa nini tukae naye mbali wakati yeye anatangaza katika majina yake Alwadud, Alwadud, mwenye kuwapenda waja wake mapenzi ya hali ya juu. Sasa anayekupenda anakunyoshea mkono, wewe unajikimbiza. Unakimbia nini? Unakwenda wapi? Alafu cha ajabu unamkimbia ambaye huna budi, lazima utamfikia. Tujipendekeze ili aturehemu rehma zile khasa, ili awe na sisi tujisikie tuna ile niko na Allah kuweko hasa. Yaani kuna wakati mtu anapata rehma za Allah, sio rehma khasa, wala kuwa yuko na Allah sio yuko hasa, ni ile rehma ya wote, au yuko na Allah kwa maana ile ya wote. Rehma khasa ni vipi? Rehma khasa ni baada ya zile rehma za watu wote. Rehma za watu wote, Allah kwa kuwa ni mlezi anawapa watu wote mvua, jua, pumzi, wanavuta wote, hata wanaomkataa wanavuta pumzi. Lakini kuna rehma khasa, umejisogeza kwake akakwambia nimekukubali. Ndugu zangu, tujipendekeze kwa Allah ili imani zetu zipande, ili mioyo yetu ikunjuke, ili mitazamo yetu ya maisha itazamo sahihi. Tuijenge dunia kwa namna inayomridhisha Allah. Tukifanikiwa hivyo, tutakuwa dunia tumeijenga na imetupeleka akhera daraja za juu. Tusipojisogeza kwa Allah, tutajenga dunia kwa maana ya kutupeleka motoni. Man lazima alistighfar, yule atakayedumu kufanya istighfar, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah humjalia katika kila kero anayoipata anapata faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila dhiki anapata njia ya kutokea. Mungu anafanya hivyo. Warazaqahu min haithu la yahtasib, na anamruzuku mtu huyu mwenye kudumu na istighfar, anamruzuku kwa namna ambayo hakufikiria. Ndugu zangu, kudumu na istighfari sana, dumu kuomba msamaha sana. Inawezekana kusamehewa wewe au kusamehewa mimi mmoja kwenye eneo langu ikawa ni rehma kwa wote. Tunaweza ikawa watu wachache wamesamehewa kwa kuomba msamaha wakapona mambo mengi mazito. Kwa kila mmoja wetu adumu istighfar na amfundishe mwenzie na amkumbushe mwenzie kwamba hatuja kuwa kamili, tumuombe Allah atusamehe. Tukiwa hivyo tutakuwa wenye kufanikiwa. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri.